Nairobi.
Makazi ama wakazi wa maeneo ya Garissa na Madogo kaunti ya Tana River wamekuwa kwenye kiza kwa muda sasa baada ya kukosa umeme. Hatua hiyo pia imeathiri kampuni ya mafuta ya Blue Sky na Total Madogo eneo la Tana River kwa kupata hasara ya mamilioni ya fedha kwa kipindi cha siku 15 baada ya kukosa umeme.
Of supply power since the last 15 days, and we raised our complaint many times, but up to today we never got a solution to our complaints. And a supply of power is the main which can make us to run our business smoothly.
Tuliweza kufikisha malalamishi yetu kwa KPLC, lakini mpaka sasa hawajaweza kutusaidia kwa namna moja ama vingine. Ukiangalia kazi imeenda chini. Zamani tulikuwa tunauza mafuta, tunauza sales zetu mingi, lakini saa hii tangu stima imepotea sales zetu zimeweza kurudi chini, na tumetumia mafuta mingi hasa ya diesel kwa kuweza kutumia kwa generator. Kazi iko chini kwa kweli. Tunaomba wana KPLC muweze kutusaidia sisi kuweza kupata stima haswa katika kampuni yetu ya
We are asking the KPLC guys, if at all there is any intervening needed between you maybe and the government, please do so for us to have a smooth and running business, because you cannot close, because all motorists around the area depend on us. So please, that is our request as Blue Sky Energy, Madogo.
Na huku takwimu zikionyesha kuwa dhuluma za kijinsia zimeendelea kuongezeka nchini na kote.